Hadithi ya 28. An Abi Najihi al-Irbadi ibn Sariya radhiyallahu anhu qala wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mau'izatan balighatan, alitolea Mtume sallallahu alayhi wasallam mawaidha makali sana. Wajilat minha alqulubu, mawaidha ambayo nyoyo ziliingiwa na hofu. Wadharafat minha aluyunu, na macho yakatokwa na machozi kwa ajili ya hayo mawaidha. Faqulna, tukasema sisi masahaba, ya Rasulullah, e Mtume wa Allah, kaannaha mau'izatun muwaddi'in fausina, kana kwamba haya mawaidha ni mawaidha ya mwisho kabisa ya kutuaga, baada hapo labda utakufa ama itakuwaje, basi tuusie. Qala, Mtume akasema, usikum bitaqwallahi azza wa jalla, na usieni kumcha Allah aliyetukuka, anikuwa na imani ya sawa thabiti na mdumu katika imani hiyo. Pili, wasam'i wa ta'ati, na pia na usieni kuhusu kuwa ni wenye kusikia na kutii viongozi wenyu. Wa in ta'ammara alaykum abdun, hata kama mtafanyiwa kiongozi wenyu awe ni mtumwa, lakini maadamu ashakuwa kiongozi, hata kama ni mtumwa lakini sasa ashakuwa kiongozi, mumsikize na mumtii. Hapa Mtume kusema hata kama kiongozi atakuwa ni mtumwa, Maulama anasema maana yake ni hii, ni kuwa kwa sababu katika asili kiongozi hafai kuwa mtumwa, yani mtumwa hafai kuwa kiongozi. Miongoni mwa masharti ya kiongozi katika dini anatakiwa awe ni mtu huru. Lakini sasa kwa nini Mtume akasema kuwa hata kama kiongozi akiwa ni mtumwa? Maana ya kwanza ni kuwa, yani kumaanisha hata kama huyo kiongozi atakuwa ni mtu ambaye mnaona kuwa hastahiki kuwa kiongozi, ima kikweli kweli ya kuwa hastahiki, lakini sasa ashakuwa kiongozi, basi mumsikize na mumtii. Kumaanisha kwa si kila atakayekuwa kiongozi wenyu ni mtu ambaye mtaona kuwa anastahiki. Kuna wengine watakuja kuwa viongozi na hawastahiki kabisa, ana hawana qualification, hawana ahliya, lakini pamoja kuwa hawana qualification wala hizi ahliya, wakishakuwa viongozi mwasikize na mwatii. Hiyo ndio maana ya kwanza. Maana ya pili ni kuwa hata kama yule kiongozi mnaona kuwa hana fadhila kualiko, hata kama yule kiongozi maona kuwa hana fadhila kualiko, ima fadhila ya kielimu ama fadhila ya kimali ama fadhila ya kinasaba ama fadhila ya chochote, lakini maadamu ni kuwa ashakuwa kiongozi, mumsikize na mumtii. Huo ndio wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akasema fa innahu man ya'ish minkum, kwani kwa hakika yeyote atakayeishi na Allah amjalie awe ni mwenye kuishi miongoni mwenyu na maisha yake yawe ni marefu, fasayara ikhtilafan kathira, atakuja kuona ikhtilafu nyingi sana ndani ya Uislamu. Kwa hapo tayari Mtume ashabainisha kwa kuna shida itakuja kutokea katika Uislamu, na shida yenyewe ni Waislamu kutofautiana na kuhtalafiana. Sasa solution nini? Mtume akawapa njia sawa. Mtume akamwambia fa alaikum bisunnati, mkiishi mpaka hali ikawapata bado mko hai, cha kufanya nini? Fa alaikum bisunnati, shikamane na sunna yangu, wa sunnati alkhulafai rashidina, na pia mshikamane na sunna ya makhalifa wangu arashidina almahdiyina, waongofu walioongozwa. Adhu alaiha bin nawajid, ziumeni hizo sunna kwa magego, haya meno ya nyuma kabisa. Wa iyakum wa muhdathati al-umur, na jiepusheni na jiwekeni mbali na mambo ya kuzuliwa. Fa inna kulla bid'atin dalala, kwani kila uzushi ni upotofu. Rawahu Abu Dauda wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Kwa hivyo hadithi mpokea na Imamu Tirmidhi na pia Imamu Abu Daud, na hadithi ni sahihi. Miongoni mwa faida ambazo tunazipata katika hadithi hii, na hii ni hadithi ambayo ni maarufu zaidi kwetu sisi. Kwanza kabisa, istihbabu almauidha wa tadhkir, ni jambo ambalo lapendekezwa la kutoleana mawaidha na kukumbushana, fi baadhi alahyan, katika baadhi ya wakati. Kwa nini? Kwa sababu jambo hilo huwa lina athari kubwa zaidi katika nyoyo, kama tunavyoona masahaba wanasema kuwa nyoyo zao ziliingiwa na hofu, na hiyo si hofu ya kawaida, bali ni imani manake. Lakini pia hadithi, miongoni mwa faida ambazo tunapata ni kuwa pupa ya masahaba kwa mambo ya kheri.
Na ndio tunapata hiyo faida vipi? Pale walipoona kuwa hayo mawaidha kana kwamba ndio mawaidha ya mwisho kwa Mtume, wakamwambia Mtume tuusie. Sasa hapo yaonesha pupa yao kwa mambo ya kheri, ili Mtume asiwaondokee na kuna kheri ambayo angehusia na kisha hakuwahusia kwa kuwa hao hawakumtaka ama hakumuomba Mtume jambo hilo. Lakini pia hadithi yaonesha kuwa jambo ambalo ni muhimu zaidi, kuhusiana ni kuhusiana kumcha Allah. Jambo ambalo ukiambiwa kuwa ni usie na mwenzako, kama unatafuta bado hauoni kuwa ni musie nini, musie kumcha Allah. Mwambie nakuhusia mwenzangu umche Allah. Na takwa Allah, kumcha Allah manake nini? Manake ni kule kufata maamrisho yake na kuepuka makatazo yake. Faida nyingine ambayo tunaipata ni kuwa miongoni mwa wasia muhimu ambayo yatakiwa Waislamu wahusiane ni kuwa wasikivu na watiifu kwa viongozi wao. Kwa nini? Kwa sababu kufanya kwao hivyo kuna faida kubwa zaidi ambayo wataipata katika dunia na hata akhera. Lakini pia tuona vile Mtume sallallahu alaihi wasallama ametilia umuhimu jambo hili la kuwasikiza viongozi na kuwatii, mpaka akasema hata kama kiongozi ni mtumwa mumtiini hivyo hivyo kama alivyobainisha. Lakini pia hadithi inabainisha kuwa kutakuja kutokea khilafu, na ilikuwa zama za Mtume alikuwa anatabiri hivyo, lakini kisha hiyo khilafu ishatokea sahihi. Tunaishi hivi, tumeishi katika zama hizo za khilafu. Sasa kila ambacho ni muhimu ni ule wasia wa Mtume, akatuambia kuwa ikiwa tutaishi zama hizo ambazo ni za khilafu, ambazo ndio zama zetu za leo, tushikamane na sunna ya Mtume na sunna ya maswahaba, itakuwa ndio salama yetu hiyo. Lakini hadithi pia inabainisha fadhila ya makhalifa wanne na kuwa ni makhalifa waongofu. Kwa hii hadithi inawajibu mashia ambao wanawasema hao makhalifa watatu kwa ubaya. Lakini pia hadithi inatahadharisha na kila chochote ambacho kimezuliwa katika dini, na inatahadharisha pia na kila bid'a, ikibainisha kuwa kila bid'a ni upotofu, hakuna bid'a ambayo ni nzuri. Naam, hadithi ya 29, an Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu, an Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah, nilisema ewe mtume wa Allah, akhbirni bi'amalin, niambie kuhusu jambo ama tendo, yudkhiluni aljanna, ambalo litaniingiza peponi, wa yubaiduni anin nari, na litaniweka mbali na moto. Qala, akasema mtume kumwambia Muadh, laqad sa'alta an adhimin, kwa hakika umeuliza kuhusu jambo kubwa sana. Wa innahu la yasirun, lakini jambo hilo ni lepesi, ala man yassarahu Allahu ta'ala alayhi, kwa yule ambaye Allah atamsahilishia na atamfanyia wepesi kwa jambo hilo. Kisha mtume akaanza kubainishia jambo ambalo litamuingiza peponi na litamwepusha na moto. Akamwambia ta'budullah, ni umwabudu Allah, la tushrik bihi shay'an, usimshirikishe na chochote. Anza hapo. Watuqima salah, watuqimu salah, na kisha usimamishe swala tano za faradhi. Watuti ya zaka, na utoe zaka. Watasoma Ramadhan, na ufunge mwezi Ramadhan. Watahuja albayt, na uhiji nyumba takatifu ya Allah al-Kaaba. Thumma qala, kisha mtume akasema, ala adulluka ala abwabil khairi, hivi nisikuoneshe milango za khairi? Bila shaka tuoneshe. Mtume akasema asaumu junna, saumu ni kinga na ni ngao. Wasadaqatu, na sadaka, tudfi'u alkhati'ata, huzima na kufuta kabisa alkhati'ata, madhambi na makosa. Kama yutfi'u alma'u annara, kama vile huzima maji moto. Wasalatu rajuli fi jawfi layli, na swala ya mtu anapoiswali katikati ya usiku. Thumma tala, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma aya hii, tatajafa junubuhum, zinaepuka mbavu zao, anil madaji, kutokamana na malazi yao. Ani wanaamka usiku katika ile hali ya kwenda kuswali na kufanya ibada.
Hata balagha, mpaka mtume akafika ya'malun, kafika mwisho aya hiyo. Thumma qala, kisha mtume akasema, ala ukhbiruka birasi al-amri, je nisikwambie kuhusu kichwa cha mambo, kichwa cha mambo, wa amudihi, na nguzo yake imara, wa dhirwati sanamihi, na nundu yake ya juu kabisa. Qultu, Muadh akasema, nikasema bala, kwa nini ya Rasulullah, e mtume Allah niambie. Qala, mtume akasema, rasul amri alislam, kichwa cha mambo ni Uislamu, wa amuduhu as-sala, na nguzo imara yake ni swala, wa dhirwatu sanamihi aljihadu fi sabilillahi, na nundu yake ya juu kabisa ni jihad, kupigana vita vya jihadi kwa ajili ya Allah. Thumma qala, kisha akasema mtume, ala ukhbiruka bimilaki dhalika kullihi, nisikwambie kinachomiliki yote hayo? Qultu bala ya Rasulullah. Muadh akasema, kwa nini ewe mtume wa Allah niambie? Mtume akasema, fa akhadha bilisanihi, Mtume sallallahu alaihi wasallama akashika ulimi wake, waqala, kisha akasema, kuffa alaika hadha, jizuie na huu ulimi. Qultu, Muadh anasema nikasema, ya nabii Allah, ewe mtume wa Allah, wa inna lamuakhadhuna bima natakallam bihi, hivi sisi tunapatilizwa na tukaadhibiwa na tukaandikiwa madhambi kwa yale ambayo tunayazungumza. Faqala, mtume akasema, thaqilataka ummuka, ani wewe ni kama mamako amekukosa, ni kama mamako amekukosa, ani amefiliwa ukafa, kwa hivyo akakosa mtoto. Haya maneno husemwa si kwa kuwa wanasema kama kuwapiza mtu, bali wanasema kama kuhimiza mtu jambo fulani ambalo wanataka alijue ama alitilie umuhimu ama alifanye. Mtume akasema, wahal yakubu nasa finnari ala wujuhihim au qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Mtume akasema, wahal yakubu nasa, na je kitawaingiza watu finnari, ndani ya moto, ala wujuhihim, na kisha hao watu waingie motoni kwa uso wao, au qala, au akasema ala manakhirihim, ani kwa pua zao, illa hasaidu alsinatihim, isipokuwa kitakachowaingiza kitakuwa ni yale walioyachuma na ndimi zao. Rawahu Tirmidhi, impokewa hadithi na Imam Tirmidhi. Waqala, na akasema hadithun hasanun sahih, hadith ni hadith hasan, daraja yake ni hasan sahih. Miongoni mwa faida ambazo tunazipata ndani ya hadithi hii, faida ya kwanza, hirsu sahaba radhiyallahu anhum ala alkhairi, pupa ya masahaba juu ya khairi, wa maarifatu ma yusilu ila aljanna wa yubaidu minan nari, na kutaka kujua mambo yanayowafikisha kuingia peponi na yanayoepusha kuingia motoni. Faida nyingine, anna aljannata wan nara mawjudatani, ni kwa hakika pepo na moto vipo sahihi, vipo kabisa. Wa huma baqiyatani la tafniani, na kisha vitabakia haviishi kabisa, havina mwisho. Viumbe vya Allah viko aina mbili. Kuna viumbe vya Allah ambavyo vina mwisho na kuna viumbe vya Allah ambavyo havina mwisho. Sasa miongoni mwa viumbe vya Allah ambavyo havina mwisho ni pepo na moto na arshi pia. Faida ya tatu, anna ibadata Allahi yurja fiha dukhulu janna wa salamata minan nar, kumwabudu Allah ndani yake kunatarajiwa kuingia peponi na kusalimika na moto. Lakini pia hadithi inabainisha kuwa njia ya kukupelekea kufaulu ili uingie peponi na pia uepuke na moto ni njia ngumu. Sababu Mtume alimwambia umeuliza jambo ambalo ni kubwa zaidi, kumaanisha ni gumu zaidi. Lakini pamoja na kuwa ni njia ngumu, lakini Mtume akasema huwa Allah anamrahisishia yule ambaye Allah atakuwa amemrahisishia. Lakini pia hadithi inamaanisha kuwa jambo ambalo ni muhimu zaidi ambalo Sisi wanadamu na majini tumekalifishwa kulifanya ni ibada, na ndio vitabu vya Allah vimeshukishwa na hata mitume wakatumilizwa kwa ajili hiyo. Naam, yatosha hayo. Hadithi ya 30, an Abi Thalabah al-Khushani radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama qala inna Allaha ta'ala faradha faraidha fala tudayyi'uha. Anasema mtume ya kuwa kwa hakika Allah amefaradhisha faradhi nyingi sana, msizipoteze hizo faradhi mkazipuuza zikawa zinawapita bila ya kuzitekeleza. Wa hadda hududan fala ta'taduha, na Allah akaeka mipaka yake, basi msivuke na msikengeuke hizo mipaka mkafanya mambo ambayo mmekatazwa kuyafanya. Wa harama ashya'an fala tantahikuha, na Allah akaharamisha mambo fulani, fala tantahikuha, msiyafanye hayo mambo licha ya kuwa ni haramu, mkawa mmevunja uharamu wake kwa kuyafanya. Wasakata an ashiyaa rahmatan lakum fala nisyana ghaira nisyanin fala tabhathu anha. Wasakata an ashiyaa, na kisha Allah amenyamazia baadhi ya mambo, rahmatan lakum, kwa ajili ya kuwaonea huruma, ili myafanye hayo mambo kwa kuwa yeye Allah hakuwakatazeni. Ghaira nisyanin, na aliyenyamazia bila ya kusahau. Fala tabhathu anha, kwa msianze kuyaulizia ulizia ikiwa bado mtume yuko hai, mpaka mnataka awaambie kuwa hukumu yake ni ipi, na huenda labda akawaambia basi ni haramu, alafu ikawa kuna uzito, ama akawaambia ni wajibu, ikawa bado ni uzito pia. Na mfano wa mambo ambayo Allah alikuwa amenyamazia ni mfano wa hija. Mtume alipowaambia masahaba kuwa Allah amefaradhisha hija, aliwaambia tu hivyo kisha akanyamaza. Sasa ilikuwa hao wa hiji, lakini sasa ikawa kuna sahaba anauliza, je, hiyo hija ni lazima kila mwaka? Sasa hapo ilikuwa ndio ilikuwa hifai kuuliza hivyo. Kwa nini? Kwa sababu lao kama mtume angesema ndio, ingekuwa kuna uzito mkubwa zaidi na wengi hawangeweza. Hiyo hija ni mara moja kwa maisha ya mtu, na bado kuna wengi hawaendi kuhiji. Je, ingekuwa ni kila mwaka, ni wangapi wangeenda kuhiji? Kwa sababu mambo kama hayo ni mambo ambayo Allah aliyanyamazia kwa kutuonea huruma. Kwa hivyo hatufai kuanza kuyauliza ikiwa bado mtume yuko hai, huenda tukajipea uzito ambao tulikuwa hatuna uzito huo. Miongoni mwa faida katika hadithi hii ni kuwa kwa hakika miongoni mwa sheria kuna zile ambazo ni haramu, kuna zile ambazo ni faradhi, ambazo ni lazima kwa kila Muislamu kutekeleza faradhi hizo na kutozipuuza na kuziacha. Lakini pia hadithi inamaanisha kuwa itakiwa Muislamu awe ni mwenye kusimama inda wajibati, atosheke na mambo ya wajibu, walmustahabati, na mambo ambayo ni ya sunna, walmubahati, na mambo ambayo ni ya halali, wala asivuke mpaka akaenda kuyafanya mambo ya haramu. Hapa atakuwa amefanya makosa. Miongoni mwa faida ambazo pia tunazipata kwenye hadithi hii ni kuwa chochote ambacho Allah hakuleta hukumu yake kuwa ni haramu ama ni halali, hilo huwa Allah ametusamehe. Kwa hivyo mtu afanye bila kuulizia ulizia. Lakini hapa lazima tuelewe ya kuwa huenda wakati mwingine ukasema kuwa hili Allah amenyamazia, kumbe si amenyamazia, amelisema, lakini wewe ndio kwa elimu yako chache hujui. Kwa si kila kitu ambacho kijui eti utakiweka katika listi ya kuwa Allah amenyamazia, hakutuambia kitu hichi. Hapana, yatakiwa tusome, na kama haujajua bado uulize, ndio ukijua kuwa jambo hilo halina aya wala hadithi wala halina hukumu ambayo imebainishwa, hasa hapo unajua kuwa ni katika hayo mambo. Hadithi ya 31, an Abil Abbasi Sahl ibn Sa'ad As-Sa'di radiyallahu anhu qala jaa rajulun, alikuja sahaba mmoja wa kiume, ila nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema ya Rasulullah, e mtume Allah, dullani ala amalin idha amiltuhu ahabbani Allah, nioneshe jambo ambalo, kitendo ambacho nikikifanya Allah atanipenda, wa ahabbani annas, na watu pia watanipenda. Faqala, mtume akasema, izhad fi dunya yuhibbuka Allah, Kuwa na zuhudi katika dunia, ani acha kutamani dunia na kuipupia dunia. Tosheka na kichache ambacho umekipata katika dunia. Usiwe na tamaa nyingi katika mambo ya kidunia. Ukiwa hivyo, yuhibbuka Allah, Allah atakupenda. Wazhad fima inda nasi, na pia acha kuwa na tamaa kwa vile vitu ambavyo ni vya watu. Usitamani vitu vya wenyewe. Yuhibbuka nas, watu watakupenda. Ridhika na chako, cha mwenzako usikitamani wala usikimezee mate wala usianze kukiona na macho ya tamaa. Kiache kabisa. Kifanye hivyo basi watu watakupenda. Hadithun hasanun. Hii hadithi ni hadith daraja yake ni hasan. Rawahu Ibn Majah wa ghairuhu bi asanida hasan. Miongoni mwa faida za hadithi hii, kwanza kabisa ni pupa ya maswahaba juu ya yale ambayo yanasababisha mapenzi ya Allah na mapenzi ya wanadamu. Lakini pia hadithi inabainisha kuwa Allah anasifika na sifa ya kupenda. Lakini pia hadithi inamaanisha kuwa anna alkhaira lilabdi fi mahabbati llahi iyahu, jambo ambalo ni kheri zaidi kwa mja ni kule kufanya jambo ambalo Allah atakupenda ukifanya jambo hilo. Lakini miongoni mwa mambo yanayosababisha Allah atupende ni mtu kuwa na zuhudi katika dunia. Mtu kuwa na zuhudi katika dunia. Lakini pia atakiwa watu wawe na zuhudi kwa kutotamani vitu vya wenzao. Ni moja katika sababu za watu kukupenda. Hadithi ya 32, an Abi Sa'id Sa'd ibn Malik ibn Sinan al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, la dharara, hakufai kabisa mtu kudhuru mwenzake, wala dhirara, wala haifai kabisa mtu kulipa madhara kwa madhara, ani ubaya kwa ubaya. Kwa hivyo haifai mtu kujidhuru wala kudhuru mwenzake, kama vile pia haifai mtu kusababisha madhara kwa mwenzake kwa kumlipa madhara kwa madhara. Kwa miongoni mwa faida za hadithi hii ni kubainishwa ukamilifu wa sheria ya Kiislamu na uzuri wake. Kivipi? Kwa kule kuondoa madhara, kwa kuwa madhara yote yanatakiwa Muislamu aepushe hayo madhara kwa mwenzake na ajiepushie pia. Wal idrar, na hata kule kulipizana kwa madhara. Mtu amekufanyia ubaya, pia umfanyie ubaya, haifai. Ndio sababu utapata kwa kuna hadithi Mtume anasema adil amanata ila man itamanaka wala takhun man khanaka, an usimkhini alikukhini, licha kuwa amekukhini amekufanyia ubaya, lakini usimlipize kwa ubaya ukamkhini pia. Bali Allah anasema idfa billati hi ahsan, lipiza kwa kile ambacho ni kizuri. Elewa? Bali zaidi inatakiwa mtu akikosea umsamehe. Ufanyaje? Umsamehe. Kwa hiyo yatakiwa mtu awe na sifa hiyo. Hadithi ya 33, an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala law yu'ta an-nasu bida'wahum, law kama watu wangepewa kwa mujibu wa madai yao, eti mtu akidai jambo tu anapewa haki hiyo, anapewa hilo jambo kwa kuwa ana haki kupewa. Ladaa rijalun amwala qaumin wa dima'ahum, wangedai watu mali za watu na hata damu zao bila ya haki. Lakini Mtume anasema albayinatu ala almudda'i, ni lazima yule mwenye kuleta madai alete ushahidi na uthibitisho, ndio madai yake yakubaliwe, na la sivyo waliaminu ala man ankara. Basi ikiwa hayo madai alikuwa anamletea dhidi ya mwenzake, analeta madai hayo dhidi ya mwenzake, basi na akashindwa kuyathibitisha kwa ushahidi, basi yule mwenzake ambaye alikuwa ndio anatuhumiwa kwa hayo madai atatakiwa aape, na kiapa atakuwa tayari yeye ameshatakasika, hana makosa yote, na yale madai yatakuwa yametupiliwa mbali. Kwa kumaanisha hii hadithi inamaanisha kuwa mtu yote anayetaka kudai jambo, kabla ya kudai anatakiwa ahakikishe kuwa ana ushahidi wa kutosha.
na na uthibitisho wa kutosha, ili ndio madai yake yakubalike, vinginevyo hayakubaliki. Na kwa yule ambaye ametuhumiwa na jambo, yeye halazimiki kuthibitisha kule kusalimika kwake na hayo madai, bali yeye anatakiwa tu ale kiapo, yule mwenzake akiwa ameshindwa kuthibitisha zile tuhuma. Kwa miongoni mwa faida ambazo tunazipata kwenye hadithi hii ni kuwa Uislamu unahifadhi mali ya wanadamu na hata damu zao. Ndio sababu mtu aweza kadai tu alafu akapewa mali ya mwenzake kirahisi rahisi hivi mpaka athibitishe kwa ushahidi wa kutosha. Pili, hii hadithi ni msingi katika misingi za kutatua utesi kati ya watu na ugomvi kati ya watu. Kwa kuwa watu wakigombana, mmoja akawa anadai jambo fulani na mmoja anapinga, basi yule mwenye kudai ndio anatakiwa lazimishwe kuthibitisha, na akishindwa yule mwenye kupinga anatakiwa nini? Alisho kiapo. Naam. Hadithi ya 34, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, anasema huyu sahaba alimsikia Mtume rehma na amani ziwe juu yake akisema, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadi, yeyote miongoni mwenyu atakayeona ovu basi ni alikataze na kulizuia na kulikanya ovu hilo kwa kutumia mkono wake. Na hapa kumaanisha kuwa kutumia nguvu zake. Na wale wenye kukataza na kukanya uovu kwa kutumia nguvu zao ni viongozi, lakini pia ni wazazi katika familia zao, lakini pia ni walimu katika kusomesha kwao. Kwa hivyo viongozi wana mamlaka ya kuadhibu yule ambaye anafanya maovu kwa adhabu ambayo ima Allah ameiweka, watumia adhabu hiyo, ama ile adhabu ambayo wameruhusiwa kujitahidi na kuadhibu watu ili wakomeke na maovu hayo. Lakini pia wazazi wameruhusiwa kuadhibu watoto wao wanapofanya maovu, kama vile pia mwalimu ameruhusiwa kuadhibu mwanafunzi wake mwanafunzi anapofanya makosa na maovu. Kwa hapo itakuwa ukitumia sasa mkono itakuwa ni sawa kabisa. Fa illam yastati, ikiwa hautoweza kutumia mkono kwa kuwa hauna uwezo huo na mamlaka hayo, fabilisanihi, Mtume anasema basi ni kwa ulimi, kutoa mawaidha, kutoa nasaha, kutoa wasia, naelewa, kumkumbusha mtu, naelewa, ani mambo kama hayo. Mtume anasema fa illam yastati, na ikiwa hataweza pia kuongea, fa biqalbihi, basi kwa nini? Kwa moyo wake. Kivipi kwa moyo? Ani kuchukia uovu huo na kisha kuweka nia na azma ya kuwa wakati wowote utakapopata uwezo, ima wa kukanya kwa mkono ama kwa ulimi, utafanya hivyo. Lakini utakapokuwa bado hauna uwezo, utaendelea kuchukia ule uovu na kuchukia yule muovu kwa kadri ya uovu wake, na kisha utafute njia yote, hata kama si wewe, kama kuna mtu mwingine unaweza ukaongea naye ili akakanya ule uovu ikiwa na uwezo. Kwa unaweza ukaenda ukasema kwa serikali, ama ukaeleza labda imamu ama khatibu akazungumzia uovu huo, ama njia yote, alimradi ni kuwa nini? Kuonesha kuwa hauko radhi kabisa na uovu kuendelea. Miongoni mwa faida ambazo zapatikana kwenye hadithi ni ulazima wa kuamrisha mema na kukataza maovu. Pili ni kuwa kule kukataza maovu kuna daraja zake. Daraja ya kwanza ni kukataza kwa kutumia mkono na nguvu. Daraja ya pili kutumia ulimi na mawaidha. Daraja ya tatu sasa ndio kutumia moyo kwa kuchukia, na huo ndio udhaifu kabisa wa mtu, kuwa hawezi akakanya jambo kwa nguvu, kwa mkono wala kwa ulimi. Hadithi ya 35, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, la tahasadu, msihusudiane, msihusudiane. Kusudu mtu manake ni mtu kuwa na neema ama na fadhila fulani, kisha sasa wewe utamani ile neema imuondokee ili wewe uipate, ama hata imuondokee hata kama wewe hutopata, lakini muhimu ni kuwa imuondokee tu. Huo ni uhasidi huo. Lakini ikiwa utatamani Wewe pia angalau upate neema kama yake, lakini yeye isimuondokee. Hiyo si huko si kuhusudu, bali ni ghibta, anuko ni kutamani mazuri, na hiyo ni sawa, inaruhusiwa hiyo. Kwa hivyo mfano mtu akawa na mali, wewe ukiwa unatamani kuwa ile mali imuondokee, wewe upate, wewe ni hasidi. Ama ukiwa unatamani ile mali imuondokee hata kama wewe pia haitokupata, lakini nyote mwe maskini, wewe bado ni hasidi. Lakini sasa unapokuwa umeona mwenzako ana mali na anaitumia mali yake kwa njia za khairat, anajenga misikiti, anajenga madarasa, anasaidia wa maskini na anafanya mambo mengi, anaenda kuhiji, anatoa sadaka, wewe pia ukatamani uwe na mali kama yake, alafu kisha ufanye kama anavyofanya mambo ya khairat, hiyo ni sawa, hiyo huo si hasidi. Niitwaje? Inaitwa ghibta. Mtume anasema wala tanajashu, wala tanajashu, wala msifanye tabia ya tanajush katika biashara. Tanajush manake ni kuzidisha bei ya kitu bei ya bidhaa katika biashara, na ile hali hauna nia ya kununua. Mfano wake ni kuwa mtu anauza kitu, kisha wewe ukuona kuna mwenzako anaenda kununua, ukienda pale yule akawa yuko katika mnada, anasema nani atakayenunua kwa 100? Ikawa lau kama yule atabeba mkono peke yake atauziwa kwa 100. Wewe ukabeba mkono ili muwe wawili, ni yule aseme sasa kama ni wawili hasa ongezeni nani 120, na nia yako si tununue, ni ili bei zidi ndio mwenzako anunue kwa bei kubwa. Nani kwa 120 ukabeba mkono, nani kwa 150 ukabeba mkono, mwisho ukaacha mwenzako akanunua kwa 150, ambapo lao kama ungebeba tangu mwanzo angenunua kwa 100 peke yake. Sasa hiyo ndio tanajush, ni makosa kufanya hivyo. Lakini kama una nia ya kununua hakuna makosa hapo. Lakini kwa yule ambaye hana nia isipokuwa ni kutaka kumfanyia mwenzake hivyo ili bei izidi kwake, ni makosa hivyo. Lakini njia nyingine ya tanajush ni vipi? Ni kuwa watu husikizana, yule mwenye kuuza na huyu mwenye kufanya hivyo wamesikizana. Sasa huyu yuko pembeni, akiona kuna mtu anaenda kununua kitu, anaenda pale, alafu anajidai pia anataka kununua hicho kitu. Vipi hichi kitu huyu ashakichukua te, basi pia mimi nimekuja nilikuwa nataka nikinunue. Jua mimi nimezunguka nikitafuta hichi kitu lakini sijakipata, kumbe kiko hapa. Sasa wakiuzaje? Anu wasema vile ili yule aingiwe na hamu na wasiwasi ya kuwa kumbe nataka kununua, nikicheza huyu atanunua alafu nitakikosa. Na labda hicho kitu ashaambiwa bei ya juu. Sasa maskini mwenzako alikuwa anataka kuanza kubagain, akisikia wewe pia unataka kukinunua anasema basi nipe tu, chukua pesa. Na kumbe zile pesa ambazo ametoa akauziwa ni bei ghali, ambao leo kama angebagain angeshukishiwa. Lakini sasa wewe baada ya kumtia hamu na kumtia wasiwasi, ikabidi tu hizo pesa bila ya kubagain, ya kuomba punguziwe, na kumbe hata wewe hauna nia ya kununua. Mtume anasema mtu hafai kufanya hivyo. Wala tabaghadhu, wala msifanyane mambo ambayo yatawasababishia mubughudhiane, mchukiane. Ni makosa. Mtu usimfanyie mwenzako maudhi yatakayopelekea mpaka muwe mmechukiana. Si makosa, ni makosa kufanya hivyo Muislamu. Na mambo mengi tu ambayo tumekatazwa katika Uislamu kufanyana, ambayo yanapelekea watu kuchukiana. Kwa Muislamu hafai kufanya mambo hayo. Wala tadabaru, wala msikatane, yani mkosane mpaka mkatane, ikawa saa mtu amemgura mwenzake, ima kwa kusema ama kwa vitendo, ukamwambia kuwa mimi na wewe ndio basi, kwanza leo tena usiniongeleshe, ukiona niko pale usije, na mimi pia sitakuja kwako na wala sitakuongelesha, leo ndio mwisho mimi na wewe ndio basi. Makosa Waislamu kuwa hivyo. Ama kuonesha kwa vitendo ya kuwa mwenzako sasa kwa vile mmekosana, akija hivi wewe unakata njia, hutaki kukutana naye, akija kwenye kikao kama umeketi unaamka unaenda zako. Ni makosa Waislamu kufanyana hivyo. Wala yabi ba'dhukum ala bai'i ba'dhin, wala mmoja wenyu asinunue kwa bidhaa ambayo tayari mwenzake alikuwa nini, ashaanza kununua bidhaa hiyo. Ama mwenzenyu asiuze kwa kumuuzia mtu ambaye tayari alikuwa ashaelewana na mwenzake kununua bidhaa ile ile. Hapa nitaeleza ili ieleweke. Manake mfano watu wawili wanauza bidhaa aina moja, huyu anauza vitabu na huyu pia anauza vitabu, na vitabu ni vile vile. Ukienda kwa huyu ukataka kununua kile kitabu, sasa mshaelewana kuwa bei ni anauza kama shilingi 50. Kabla haujatoa zile pesa umpe huyu mwenzake kando, akakukonyeza akakwambia, angalia, Njoo hapa nitakuzia kwa shilingi 40. Ama njoo hapa hicho kitabu ni kibaya, nikuzie kizuri kuliko hicho kwa bei hiyo hiyo. Sasa wewe ukaacha huyo ili hali ulikuwa ushaamua kununua kwake, ukaenda kwa huyu mwingine, ima kwa sababu ya kuwa amekuhadaa kuwa chake ni kizuri kuliko hicho, ama kwa kuhadaa kwa kuwa nini atakuzia kwa bei nafuu. Hiyo ni makosa. Tafadhali. Kwa Mtume anasema mtu hafai kuuza kwa biashara ambayo tayari mwenzake alikuwa hiyo ni biashara yake, alikuwa ashaelewana na mwenzake kuwa uziane. Mtume anasema wakunu ibadallahi ikhwana, na kuweni waja wa Allah mandugu, ani mpendane mwe mandugu. Almuslimu akhul muslim, Muislamu ni ndugu ya Muislamu mwenzake. La yadhlimuhu, asimdhulumu, wala yakhdhuluhu, wala asiache kumsaidia, asimsaliti, wala yakdhibuhu, wala asimkadhibishe, wala yahqiruhu, wala asimdharau. Attaqwa hahuna, ucha Mungu uko hapa moyoni manake. Wayushiru ila sadrihi thalatha maratin, kisha Mtume akawa anaishiria kwenye kifua chake mara tatu, mahala ambapo kuna moyo. Mtume akasema bihasabi mri'in minasharri ay yahqira akhahu almuslim, yamtosha mtu kuwa amepata madhambi na ni mtu ambaye ana shari kule kumdharau ndugu yake Muislamu. Kullu almuslimi, kila Muislamu, ala almuslimi, juu ya Muislamu mwenzake, haramun, ni haramu, damuhu, kumwaga damu ya Muislamu mwenzake, wa maluhu, na kuchukua mali yake bila haki, wa irdhuhu, na kuvunja heshima yake bila haki. Rawahu Muslim. Hadithi mpokea na Imamu Muslim. Miongoni mwa faida zinazopatikana kwenye hadithi hii, kwanza kabisa ni yale mambo ambayo tumekatazwa kuyafanya. Cha kwanza ni kuhusudiana. Cha pili, kumsababishia mwenzako kununua kitu kwa bei ya juu, wewe ndio sababu. Cha tatu, kumuuzia mtu kwa biashara ambayo tayari mtu yule alikuwa anunue kwa mwenzako, lakini wewe ukamzunguka mwenzako ukamnyang'anya ule mteja. Lakini pia tukakatazwa mambo yote haya kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kuwa ni mambo yanayosababisha sisi tuchukiane, na mengine mengi ambayo pia yanasababisha tuchukiane, Mtume akatuambia kuwa tusiyafanye. Naam. Hadithi ya 36. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alayhi wasallam qala man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm alqiyama, yeyote atakaye muondolea Muislamu mwenzake shida miongoni mwa shida za kidunia, Allah atamuondolea shida katika shida za siku ya kiyama. Waman yassara ala musirin, na yule atakaye mfanyia wepesi yule mwenye amelemewa na madeni, yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, Allah pia atamfanyia wepesi hapa duniani na kesho akhira. Kumfanyia wepesi yule ambaye amelemewa na madeni, kuna njia mbili ama tatu. Njia ya kwanza ni ikiwa lile deni wewe ndio unamdai, unamfanyia wepesi kwa kumpa muda wa kutosha kulipa, na ule muda ukifika na hajaweza kulipa, unamuongezea muda mwingine. Wewe ni kumfanyia wepesi. Na njia nyingine, kama deni ni lako, unaweza ukampunguzia, ukamwambia nilikuwa nakudai 1000, nimekupunguzia sasa hii 500, sasa nakudai 500. Hiyo pia ni kumfanyia wepesi. Lakini njia nyingine kumfanyia wepesi, kama deni lako unaweza ukamsamehe kabisa, ukamwambia sasa nimekusamehe deni hilo, tena sikudai. Lakini ikiwa deni si lako, sasa njia ya kumfanyia wepesi ndugu yako Muislamu, unaweza ukamsaidia kulipa lile deni, ima ulipe nusu, yeye umbakishie nusu alipe, ama umlipie yote kabisa, ili aweze kuwa huru na deni lile. Mtume anasema man satara musliman, na atakaye mstiri Muislamu mwenzake, satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, Allah pia atamstiri hapa duniani na kesho akhira. Wallahu fi auni al-abdi, na Allah yuko katika kumsaidia mja wake. Ma kana la abdu fi auni akhi, pale atakapokuwa mja anamsaidia ndugu yake Muislamu. Wa man salaka tariqan, na atakayefuata njia, yaltamisu fihi ilman, anatafuta elimu kwa kufata njia hiyo, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila janna, Allah atamsailishia kwa kufata kwake njia hiyo ya kutafuta elimu njia ya kwenda peponi. Wa majtamaa qaumun, na hawajawahi kukusanyika watu, fi baitin, ndani ya nyumba, min buyuti lahi, katika nyumba za Allah ikiwemo msikiti, Ambao nyumba bila shaka ni msikiti huo. Yatluna kitabu Allah, wakiwa wanasoma kitabu cha Allah Qur'an, wayatadarasunahu bainahum, na kawa wanasomeana hiyo Qur'ani. Kwa yule ambaye labda hajua mrekebishe, ama wanatiana morali kwa kusoma huyu na huyu na huyu kwa zamu. Illa nazalat alaihim sakina, isipokuwa huwa wanateremkiwa na utulivu. Wa ghashiyatuhum rahma, na wanafunikwa na rehma ya Allah. Wa hafatuhumul malaika, na malaika huwa wanawazunguka watu wale. Wa dhakarahumullahu fi man inda, na Allah huwasifu watu hao mbele ya wale malaika walioko mbele yake. Waman battaa bihi amaluhu, na yule ambaye matendo yake mema yatambakisha nyuma, kwa kuwa yeye hana mema mengi ya kumpeleka mbele, lam yusri bihi nasabuhu, hatopelekwa mbele na nasaba yake, ya kuwa awe ni mtukufu mbele ya Allah, awe na fadhila mbele ya Allah, awe na daraja kubwa mbele ya Allah, eti kwa sababu ya nasaba yake. Hakuna, ni matendo yako mema yatakufanya upate yote hayo mbele ya Allah. Rawahu Muslim, hadithi mpokewa na Imamu Muslim. Miongoni mwa faida tunazopata kwenye hadithi hii, kwanza ni kuhimizwa kusaidiana sisi Waislamu kwa Waislamu, kusaidiana wakati wa shida. Na kwa kuwa ukifanya hivyo, aljazao min jinsi al-amal, Allah pia atakusaidia. Jambo lingine ni kuwa tuweze kusaidiana kwa wale ambao wana madeni. Tuangalie vipi tutawasaidia ili angalau wajitoe katika mzigo wa madeni kwa njia moja katika njia ambazo tumebainisha. Lakini pia hadithi inabainisha fadhila kubwa zaidi ya kumstiri Muislamu mwenzako. Na hapa kustiri lazima tuelewe, tunaambiwa kustiriana kwa mambo ambayo hayana madhara kwa mujtama ukiyastiri. Lakini ikiwa mtu ana ubaya ambao ukistiri ule ubaya itakuwa ni sababu ya mujtama kudhurika, haufai kustiri ubaya ule, lazima ufichue. Mfano mzuri, ndani ya mujtama kuna mtu ambaye ni jambazi, anaua watu na wewe unamjua, lakini nasema kuwa mimi namstiri kwa sababu Allah, Mtume amesema tustiriane. Hakuna mambo kama hayo. Inatakiwa ukamseme ili akamatwe na achukuliwe hatua na watu wasalimike na ubaya wake. Ama mtu ni mwizi, labda mko madrasa hapa, wakati mwingine labda kuna kijana yeye tabia yake ni hiyo, anaibaiba, ushamjua, alafu nasema kwa mimi simsemi, ni mstiri tu Muislamu mwenzangu. Hakuna mambo kama hayo. Alafu wenzako anaibiwa kila siku na wewe unasema kuwa tunastiriana. Hakuna kustiriana. Mseme ili ajulikane, wenzako wasalimike na ubaya wake na wapate amani. Lakini kustiriana hapa ni kwa mambo ya mtu yanayomhusu yeye binafsi, ambayo mambo hayo hayana madhara kwa wenzake. Hayo ndio tunaambiwa tustiriane. Hayo ndio tunaambiwa tustiriane. Mfano, umeona mwenzako alikuwa anafanyaje? Anatembea, maskini nguo yake ikapasuka, mahala ambapo ukiona ni aibu mtu kuona mahala kama pale. Sasa unachukua mathalan, kama ulikuwa na yako unampa, umemstiri mwenzako Muislamu, na kisha hauendi kumtangazia watu, ah, jamaa hamjui bana, niliona hivi na hivi na hivi na hivi. Haifai kufanya hivyo. Hiyo ndio maana kustiri, elewa. Ama mfano ni kuwa mtu alikuwa ana njaa, mtu alikuwa ana njaa, basi akaja kwako akakuomba kuwa naomba ndugu yangu Muislamu unisaidie na chakula, basi tu kwa sababu nina njaa kweli, ukamsaidia akala. Sasa baada ya kumsaidia, mstiri ile aibu yake kwa kuwa alikuwa na njaa. Usianze kumtangaza kuwa huyu waangalia vile anaanza kunikosea adabu hapa, na mimi nilikuwa karibu afe nikamsaidia na chakula. Watu wengine hawana shukrani. Mambo kama hayo ni makosa. Kwa hiyo inatakiwa hata kama yatatokea kutokea, lakini alikuwa ana jambo fulani na ukilisema kwake ni aibu, inatakiwa ubakishe hivyo hivyo. Ama labda tuseme mfano mwenzako ameoa na kisha ukapata habari ya kuwa ni jirani wako, labda usiku wa manane akaanza kupigwa na mke wake, jamaa analia, jameni majirani njoni mnisaidie hapa na umizwa. Ukatoka nyumbani ukaenda kweli ukamsaidia, akaacha kupigwa. Sasa asubuhi usianze kutangaza kuwa jamaa, acha niwape story yake kamili. Jana usiku mimi ndo nilikuwa kwa jahazi kwake, vinginevyo alikuwa amekamatwa vibaya ule mke wake, msimuone hivyo. Hayo mambo ni makosa. Sasa aibu kama hizo ndio tusitiriane.
Lakini si aibu za kuwa mtu ni mwizi anaibia wenzake alafu anasema kwa mtu anakuja msikitini viatu vya watu anabeba, ushamuona, lakini anasema kwa mimi namstiri. Hakuna kustiriana kama huko. Nadhani tushaelewa. Naam. Nadhani tumehimizwa kustiriana, lakini kwa mambo ambayo hayana madhara kwa mujtama. Lakini pamoja na hivyo, ikiwa ni jambo ambalo mtu amefanya na ni dhambi lake binafsi yeye na Allah, halina madhara kwa watu, pia umstiri. Lakini pamoja na kumstiri, wewe ndio umpe nasaha, mawaidha, ili aweze kuacha jambo hilo. Si kumstiri alafu namwacha anaendelea kufanya. Lakini pia hadithi imeeleza kuhusu fadhila ya kutafuta elimu na ikaeleza kuwa ni moja katika sababu za mtu kuingia peponi. Lakini pia imeeleza kuhusu fadhila ya watu kukusanyika msikitini kwa ajili ya kusoma Qur'ani. Lakini pia hadithi imebainisha kuwa mtu nasaba yake, hata kama yeye ana nasaba tukufu, haitomsaidia mbele ya Allah. Kitakachomsaidia ni matendo mema yake, ni matendo mema yake, wala si nasaba yake. Naam. Inshallah tutasoma hii hadithi ya mwisho alafu tutasimamia hapa. Naona muda umeyoma. Ili angalau tubakisha hadithi chache za kesho. Alhadithu asabi'u wa thalathun, hadithi ya 37. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fima yarwihi an rabbihi tabaraka wa ta'ala qala. Hii hadithi pia ni katika hadithi al-Qudusi, ni katika maneno ambayo Mtume aliyapokea kutoka kwa Mola wake Azza wa Jalla. Allah alisema, inna Allaha kataba alhasanati wasayiati. Hii hapa kataba, tafsiri ya moja kwa moja ni kuwa ameandika, lakini makusudio ya kataba hapa si kuandika, ina maana nyingi. Maana ya kwanza imetafsiriwa kataba, maana yake ni kuwa alikadiria, kama tulivyosema kuwa qadar ina viwango vitatu, viwango vinne. Qadar ina viwango vinne. Kuna ilmu ya Allah, kisha kuna kuandika kwa Allah mambo yote atakayofanyika, kisha kuna kuumba kwa Allah, kisha kuna mashia, kutaka kwa Allah. Sasa kataba hapa maana yake ni kuwa Allah aliandika mambo yote mema atakayofanyika na mambo yote mabaya atakayofanyika. Kwa hivyo inaingia katika qadar hiyo, ndio maana ya kataba hapa. Lakini baadhi ya maulama pia wakatafsiri ya kuwa kataba hapa maana yake ni kuwa ni malaika ndio waliandika. Inna Allaha kataba alhasanati, maanisha kuwa aliamrisha malaika waandike. Naam. Ingawa wengine wakatafsiri ya kuwa Allah hapa kataba alhasanati wasayiati, maana yake ni hizo mbili zote, maana yake ni hizo mbili zote, hakuna tofauti. Kwa sababu ya kuwa mtu unapokuwa umeamrisha jambo ni sawa na kuwa umelifanya wewe mwenyewe. Hilo ni jambo ambalo halipingani. Kwa hivyo hakuna tofauti kati ya kuwa Allah ndio ameandika na kati ya kuwa malaika ndio ameandika. Inakuwa yote maana yake ni moja ile ile. Thumma bayyana dhalika, baada ya Allah kuandika na kuamrisha malaika waandike mema na mabaya, Allah akabainisha kuwa haya ndio mema na haya ndio mabaya. Faman hamma bihasanatin falam ya'malha, kwa yule atakaye azimia kufanya jambo katika mambo mema na kisha asilifanye, ingawa alikuwa ameweka nia na azma, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, Allah atamwandikia mtu huyo kwake kuwa amefanya ule wema kikamilifu na kisha atapata thawabu zake. Wa in hamma biha, lakini ikiwa atakuwa ameweka nia na azma ya kufanya, fafaala, kisha kafanya, katabaha Allahu indahu ashru hasanatin, Allah ataandika kwake kuwa huyo mtu amefanya hilo jambo lakini mara 10, ila 700 dhifin, na atamuongezea mpaka ifike mara 700, ila adhaafin kathira, na mpaka nyongeza nyingi zaidi hapo. Wa in hamma bisayiatin, na ikiwa ataweka nia na azma ya kufanya ubaya, falam ya'malha, kisha asifanye ubaya huo kwa sababu ya kumwogopa Allah, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila, Allah atamwandikia mtu huyo kwake kuwa amefanya wema. Wema gani? Ule wema wa kuacha ule ubaya kufanya kwa ajili yake Allah.
Lakini ikiwa ataacha ule ubaya kufanya, si kwa kuwa ameacha kwa ajili ya Allah, isipokuwa ameacha kwa kushindwa kufanya, ingawa bado ana hamu na nia kuwa atafanya, huyu ataandikiwa ubaya kamili kuwa amefanya. Wa inhamma biha, lakini ikiwa ateka nia na azma kufanya ubaya, fafaala, hakisha akaufanya, katabaha Allahu sayi'atan wahida, Allah atamwandikia kuwa amefanya ubaya, lakini ubaya mmoja tu, si kama mara 10 ilivyokuwa kwa ule alifanya wema. Rawahu al-Bukhari wa Muslim fi sahihihima bihadha al-huruf. Faida zinazopatikana kwenye hadithi hii, baadhi ya faida hizo, kwanza kabisa hadithi inathibitisha kuandikwa mema na mabaya yanayotokea na kufanyika hapa duniani. Pia hadithi inabainisha fadhila ya Allah kwa kule kumzidishia yule mwenye kufanya wema, ule wema wake uwe ni zaidi, tofauti na ukifanya ubaya hauzidishi, unabakishwa vile vile. Kwa hivyo huo ni miongoni mwa uadilifu wa Allah kwa kutozidisha ubaya. Lakini pia hadithi imebainisha kuwa Allah humlipa mja wake kwa kule kuweka nia kwa jambo, hata kama jambo hilo hatolifanya, lakini akaacha kulifanya kwa sababu ambazo hakuweza kuziepuka. Si eti ameacha kulifanya kwa kusudi yake, hapana. Kwa ina maana kwa mfano mtu alikuwa ameweka azma ya kuwa haya maji nitatoa sadaka ya maji, akaweka hapa akaenda ili atakuja atoe sadaka, lakini kisha akija akapata kuwa haya maji yameibiwa, hasa hakuweza kutoa sadaka, anapata thawabu kamili. Tofauti na mtu ambaye ameweka nia kuwa haya maji nitatoa sadaka, lakini kisha akabadilisha nia yake akasema, sitoe sadaka, mimi mwenyewe nina kiu, acha nikunywe. Sasa hapo utapata thawabu vipi? Na hali ya kuwa mwenyewe umeshabadilisha na si eti umeacha kwa sababu ya kuwa umeshindwa kutoa, isipokuwa nini? Ni kuwa unajijali zaidi kuliko kujali mwenzako. Kwa hiyo lazima tuelewe wakati gani unapata thawabu kwa kutofanya wema na wakati gani haupati thawabu. Lakini pia tukaambiwa ya kuwa mtu ambaye ataweka nia na azma ya kufanya ubaya na kisha asiufanye anapata thawabu. Wakati gani? Ikiwa utawacha kufanya ule ubaya kwa ajili ya Allah. Umeweka nia kuwa nitaiba na ukawa ulikuwa una uwezo na sababu zote za kuiba, lakini ukaacha kuiba kwa kumwogopa Allah, unapata thawabu, kwa sababu kuacha kwako kuiba ni wema huo. Lakini ikiwa ulikuwa umeweka nia na azma ya kuiba mfano, lakini kile ulichoweka nia kuiba, ukienda ili ukiibe ukapata kimeshachukuliwa mwenyewe ukakikosa, ama ukienda ukitaka kuiba unaona unaangaliwa, ukaona kuwa umegunduliwa, itabidi uache kwa sababu ya kuwa ushaonwa. Sasa wewe lakini ndani ya moyo unasema kuwa ngojea tu, nitajaribu tena kesho nione kama tena nitaiba tena kesho kutwa pia, yaani bado una azma ile ile. Wewe sasa unaandikiwa kuwa umefanya ubaya. Kwa yule ambaye anaandikiwa kuwa amefanya wema ni yule ambaye ataacha jambo la ubaya kulifanya kwa ajili ya Allah. Naam. Inshallah tutaishia kwa leo hapa, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kesho, kwa vile kitakuwa ndio kikao cha mwisho, tuweze kukamilisha hadithi zilizobakia ambazo bila shaka ni hadithi 13. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.